E bwana, mzigo wetu unaanzia nchini Kenya bwana, ambapo hapo tunaiona taksi moja ikiwa inamshusha bidada mmoja bana ambaye ni mzungu bwana, ila huu mzigo utakuacha mdomo wazi. Sasa bana, bidada ni mgeni hapa nchini Kenya, ikabidi amuulize dereva taksi aliyemleta mahali anayoelekea. Dereva taksi naye akamjibu akasema, mimi mwenyewe hapa si mwenyeji mazingira haya, yani siyajui mazingira haya vizuri. Kwa hiyo bidada akaomba kushushiwa mizigo yake ili aweze kuwauliza wenyeji wa mahali hapo. Pembeni ya bidada bana, kuna dereva bodaboda wawili wanaonekana wameketi na bidada anatafuta wa kumuuliza sehemu anayoenda, lakini ukimwangalia dereva bodaboda mmoja ni kama anamwangalia bidada kwa jicho fulani hivi. Bidada akiwa amekaa anaangalia, anatafuta anzie wapi kuuliza wapi. Kuna njemba mbili zikajitokeza mbele yake hapo hapo. Bidada ikabidi ajitambulishe mbele ya wale miamba, akamwambia miamba, mimi naitwa Sharon, kuna sehemu naelekea. Akawa anawaonyesha picha, kuna sehemu moja hii hapa, kama mnaweza mkanipeleka. Lakini miamba ikakataa, ikasema sehemu hiyo si hatujui. Na mara ghafla binivu wakaanza kumsaula dada kimoja kimoja. Bidada akaleta ubishi, akaanza kuwabishia kwamba oya, vipi wanangu, mbona sielewi, mbona mnachukua mizigo yangu tena? Lakini wauni hawaelewi, wauni wenyewe wakasepa na mali bana. Mwamba mmoja dereva bodaboda alivyoona bidada wamemnyang'anya kila kitu, akaona amsaidie bidada bana. Mwamba akawasha chuma yake, huyo akaanza kuwafukuzia wauni. Wauni wenyewe wanakula chocho tu chocho, bidada anapiga kelele, wauni wenyewe hawaelewi, wauni wanakula njia bana. Ikafika mahali wauni wakaingia, yani sehemu hiyo pikipiki haiwezi kupita. Kwa hiyo mwamba Jabali akashindwa kuwafukuza sababu alikutana na kizuizi sasa mbele. Bidada akasema tuwafukuzie, jamaa akasema hatuwezi kuwapata. Bidada akasema kuna kila kitu changu mle kaka, na kuomba please pasipoti zangu sielewi hapa, yani sina chochote, kila kitu changu kipo mle. Mwamba akasema ndo hivyo sasa, tutafanyeje sasa? Wauni wenyewe ndo washapotea hivyo. Bidada bana akaomba apelekwe polisi akawashtaki, ila mwamba huwezi amini akakataa. Yani mwamba Jabali akakataa. Bidada akasema kwa nini uwezi wakati wewe ndo shahidi ulioona? Mwamba akasema kukusaidia, labda nikupeleke tu nikakuache nje ya kituo cha polisi. Na kweli mwamba akamchukua bidada akawa anampeleka. Jamaa yake alishangilia sana baada ya kuona mwamba ameshajiokotea pisi ya kizungu. Sasa wamefika kituo cha polisi bana, bidada anamwambia mwamba twende. Mwamba anakataa. Bidada anasema nini wakati wewe ndo shahidi, nani atakayetoa ushahidi? Lakini mwamba alikataa, kata kata, alikaza kusema mimi siwezi. Mwamba akajikataa. Bidada akashangaa na akajiuliza, akafikiria, akatafakari sana, akasema huenda labda mwamba hataki matatizo na mtu, ndio maana akajikataa. Sasa bwana, bidada amefika kwa askari polisi, anamwelekeza matatizo alionayo polisi, naye akawa anajifanya amuelewi kabisa bidada. Sasa tunarudi kwa mwamba Jabali akiwa anaendelea na mihangaiko yake ya kila siku, maana yeye ni dereva bodaboda achoki kutafuta, akawa anafanya delivery ya mizigo ya watu bana, ambapo tunaona mwamba Jabali kuna mzigo alikuwa ameagizwa na mzee, akawa anampa mzee mizigo yake bana. Sasa tunarudi kwa bidada akiwa kituoni amekaa tu, haelewi hili wala lile, polisi hawamzingatii, yani wanajifanya kama hawamuoni bidada akiwa amekaa tu ameshika tama. Masaa yakazidi kwenda, askari polisi bana ikabidi amwite bidada njoo. Bidada hadi anajinyosha bana kwamba amekaa muda sana. Sasa polisi bana akamwambia mimi cha kukusaidia wewe hapa, tunafungua tu kesi hapa, shika hii namba ya kesi, tutafanya upelelezi afu tutakuita. Bidada anauliza ndo nini sasa? Sasa mnasema mtanitafuta, mtanitafuta, mtanipata wapi wakati mimi kila kitu changu washachukua wale miamba. Mwamba yeye akasema sisi tukishafanya uchunguzi tukipata tutakuita. Bidada akaona haelewi, akawa anashangaa. Bidada akasema ah, god damn it. Bidada akaamua ajichenge, ingawa haelewi anaelekea wapi, haelewi anaenda wapi. Bidada baada ya kutoka polisi bana, akatafuta sehemu, akabidi tu asimame, haelewi anaenda wapi, maana alikuja Kenya kuonana na mchumba wake. Sasa ndo hayo matatizo ashampata. Muda kidogo baadaye, Jabali akiwa anarudi maskani, anapita mahali anamkuta bidada amekaa. Sasa mwamba Sharon ikabidi amuulize bidada, vipi, mbona umesimama hapo? Bidada akamjibu akasema, mimi sina mahali pa kwenda, sina pa kuelekea, sina msaada wowote, yani bora ulivyokuja wewe hivi unaweza ukanisaidia hata hifadhi ya kulala usiku wa leo tu. Lakini mwamba akawa anakataa. Bidada akapambana kwa hali na mali kumbembeleza mwamba, walau usiku mmoja tu nipate hifadhi, lakini mwamba akazidi kukaza eh? Bidada akasema mbona sikuelewi mwanangu, au unaogopa nikienda huko kwako mke wako atazingua? Mwamba akauliza mke gani? Bidada ndo akamjibu si huyo hapo umemwandika anaitwa Anita. Mwamba akakataa akasema hapana bana, huyu ni mpenzi wangu wa zamani, nilikuwa nampenda sana eh? Lakini bibi ya Anita aliishia kuniumiza tu na kunitesa sana. Bidada akasema anyway, tuachane na hayo, mi naomba unisaidie tu kwa leo tu, mi sehemu yoyote, mazingira yoyote. Lakini mwamba akawa anaogopa kumpeleka kwa sababu mazingira ya kwao ni mabaya sana. Mwishowe mwamba tu ikabidi akubali, akamwambia bidada, Panda tu nikupeleke bana. Na mwamba akamchukua bidada, lakini mwamba anaonekana ana wenge. Mwamba akavua elementi akamwambia chukua bidada vaa, na punde si punde likatokea la kutokea, mwamba akafika na bidada kwao bwana. Bidada akawa anashuka taratibu, mwamba anamwangalia bidada akampa elementi yake, mwamba akaipaki chuma ili aweze kumuingiza ndani bidada. Sasa bidada bana akawa anashangaa mazingira ya kwetu Uswahilini siwezi ukafananisha na kwao kwa wazungu, lakini mwamba akaokota dumu na kumuingiza ndani bidada. Sasa huko ndani kuna familia ya Jabali bwana. Jabali anaishi na bibi yake na wadogo zake watatu, yani wawili mapacha, mmoja sio pacha. Bibi ikabidi aulize, naona umetuletea ugeni eh? Ni nani huyo mwanangu? Mwamba anajingatangata haelewi tu. Mdogo wake akajibu akasema hamjui. Bibi akasema shut up. Bidada ikabidi ajitambulishe akasema mimi naitwa Sharon. Sasa si unajua nchini Kenya bana hawa watu wanatumia Kiswahili na English. Sasa baada ya kuingia bidada ikabidi watumie English tu. Jamaa akawa anaendelea kujieleza pale, anajitetea tetea. Bidada anamwangalia tu. Sasa mwamba akiwa anaendelea kutoa maelezo, mara ghafla kuna mdogo wake mwingine anaingia hapo, anaitwa Willy. Willy ambaye ni pacha na huyu dogo mwingine aliyekaa hapa anaitwa Maisha. Willy ikabidi amsalimie mzungu maana haelewi. Jabali akaanza kutoa utambulisho bana, akawa anamwambia bibi, hawa ni wadogo zangu wawili mapacha na huyu ni bibi yangu bana. Bibi akasema nimefurahi kuwafahamu, mimi naitwa Sharon. Lakini ukirudi kwa bibi bwana, inaonekana hajafurahia kabisa. Na mwamba Jabali tu akaamua kukaza, akamchukua bidada ampeleke amuonyeshe sehemu ya kupumzika. Na jamaa akampeleka bidada kwenye chumba cha mdogo wake mwingine ambaye anajua huyu jamaa harudigi mara kwa mara nyumbani. Bidada akiwa amekaa anawaza usingizi hauji, anamuwaza mpenzi wake, mchumba wake atafanyeje, na haelewi ataanzia wapi, atampata wapi mchumba wake. Lakini huyo mchumba wake bana ana rafiki yake anaitwa Lodizo bana. Huyo Lodizo yeye anamiliki hoteli kubwa sana hapo nchini Kenya. Kwa hiyo bidada bana akawa haelewi afanye nini, na bado yupo njia panda, haelewi anaanzia wapi. Bidada bana ikabidi alale bana. Lakini huwezi amini, muda si mrefu yule mwamba anayeitwa Blayo mdogo wake Jabali leo alirudi nyumbani bwana. Na mwamba kafika haelewi afanye nini, amechoka huko na mitikasi, akapitiliza kulala tu na hata kuangalia kitandani pana nini. He, bidada akashtuka akajua ni mwamba Jabali amekuja labda. Bidada akawa amepigwa na bumbuazi haelewi, akasema huyu mwamba anataka nini, au ndo amekuja anataka tunda. Ila bidada kucheki hivi akagundua huyu mwamba mbona kama sio Jabali. Bidada akampiga kipepsi, he, kelele mvutano zikaanza hapo hapo. Mwamba akamuuliza bidada, we nani na unatafuta nini kwenye kitanda changu? Bidada naye akawa haelewi, anashangaa tu. Muda si mrefu bibi akaja bana. Mwamba ndo akamuuliza bibi, huyu ni nani? Bibi akawa anatoa maelezo kwamba huyu ni mgeni wa ndugu yako Jabali ndo aliyemleta. Mwamba akasema ikabidi wapate kukaa, maana familia yao wanaijua wenyewe. Bidada ikabidi aombe simu bana, ampigie mwamba sasa Jabali. Bibi na mwamba wakiwa wanashangaa tu, hawaelewi maana hawamuelewi bidada, yani hawajatokea kumpenda kabisa. Lakini tukirudi kwa mwamba huko Jabali, yeye ni mtu wa mitikasi, amewahi asubuhi katika hustling zake za hapa na pale, yuko na rafiki yake wakiwa wanapiga stori moja mbili tatu. Mwamba yeye akapigiwa simu na bidada. Mwamba ikabidi arudi nyumbani sasa kumsikiliza bidada na shida gani. Mwamba alipofika bidada ikabidi amuombe jamaa ampeleke kwenye hiyo hoteli ya rafiki wa mchumba wake, yani kwenye hoteli ya Lodizo, sababu bidada anaamini akishampata Lodizo ameishampata mchumba wake. Na mwamba hakuwa na hiana, ikabidi akubali tu, akamwambia sawa, mimi nitakupeleka. Sasa mwamba bana ikabidi amtafute rafiki yake akamsaidia kuchagua nguo. Si unajua kwenye hoteli za watu hizi hoteli kubwa huwezi kwenda kizembe bwana. Na huyo jamaa yake sasa ikabidi aanze kumchagulia sasa kwamba hiyo hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo hiyo hapana, anakataa, mpaka ikafika bana stage kuna nguo moja aliichapa mwamba akasema hiyo yenyewe hiyo baba, hiyo hiyo babla, hiyo umetisha, umeua, yani kinoma noma. Mwamba naye bila kuchelewesha akamwomba jamaa muuza nguo kwamba wewe njoo unifungie huu mzigo. Sasa ukirudi huku nyumbani unakutana na huyu mwamba Blayo. Blayo unaambiwa naye ameshaanza kumzimikia mzungu. Kwa hiyo Blayo bana amemletea mzungu zawadi ya gauni bana. Blayo katoka katika mihangaiko yake huko kamletea bana zawadi ya gauni. Mzungu naye bila hiana akakubali, akasema asante zuri, nimelipenda. Mwamba akasema ukilichapa hilo utapendeza kama malkia mama. Na Blayo ukimwangalia anaonekana ni mtu wa tamaa. Sasa Jabali anarudi maskani ili aweze kumchukua bidada ampeleke huko, Mwamba akiwa ameutupia yani usuti wake, na bidada akatupia lile gauni alilopewa na Blayo. Sasa nje jirani akawa haelewi, anashangaa, mbona ile gauni kama nalijua bwana, mbona hii nguo kama yangu eh? Jirani ikabidi apige kelele bwana, wewe vipi, rudisha nguo yangu.
Yaani ina maana kumbe mwamba Brayo ilo gauni alimchapa jirani yake kaenda kumzawadia bidada. Sasa baada ya kufika mbele kidogo, mwamba ikabidi asimamishe pikipiki amuulize bidada, "Ewe we, hilo gauni umelikuta wapi?" Bidada akasema amenipa mdogo wako Brayo. Jamaa kwa kuwa anamjua mdogo wake alivyo, ikabidi tu basi avunge. Na mara wakafika sasa mahali walipokuwa naenda, yani kwenye hoteli ya yule mwamba aitwaye Lodizo. Bidada akashuka kwenye bodaboda huku akitabasamu, akajua solution ya tatizo lake ameshalipata. Na mwamba taratibu wakawa wanaingia ndani. Na baada ya kufika ndani bana, bidada ikabidi amwite mtu wa mapokezi amuulize sasa, amuulizie meneja wa hiyo hoteli, akamwambia sisi tunataka kuonana naye, ni rafiki yangu eh. Mfanyakazi akamwambia hamna shida, nyie kaeni hapa niwaitie meneja. Sasa wakiwa wamekaa bwana, bidada ikabidi amwambie mwamba, we agiza chochote tu unachotaka eh, maana mwenye hoteli hii ni rafiki wa mpenzi wangu. Lakini mwamba ni kama alikuwa na mashaka hivi, alikuwa haelewi. Akamwambia bidada, una uhakika kweli? Bidada akamwambia we agiza tu, kuwa huru, agiza, be free. Lakini mwamba akiangalia akicheki bili anasema bora kama huu mzigo sasa. Lakini bidada kama aligundua kwamba huyu mwamba anaogopa, akamwambia tu we kuwa huru mwanangu, agiza chochote unachotaka, hii hoteli ni kama yangu tu, maana mwenye hoteli hii ni rafiki wa mchumba wangu. Mwamba kwa kuwa ameaminishwa bwana, ikabidi aagize tu anachokitaka na huku wakiwa wanaendelea kula wanapiga stori moja mbili tatu, wanabadilishana mawazo. Bidada anamshukuru mwamba, wakaagiza na waini bana, wanakunywa taratibu huku anafurahia, maana bidada anajua leo tatizo langu linakwenda kutatuliwa bana eh. Mwamba anachapa zake waini, bidada anachapa zake waini. Sasa mwamba akawa anabadilishana na bidada mawazo mawili matatu, wakiwa wanamsubiri mwamba aje, ingawa Jabali ukimwangalia ni kama hajiamini hivi yani. Na mara ghafla Lodizo rafiki wa mchumba wake akatokea, na reaction aliyoionyesha Lodizo ni kama hawajui hivi, yani kama hamjui bidada. Bidada akamtambulisha akasema ni rafiki yangu anaitwa Jabali eh. Lodizo lakini akawa anakana, yani kama hamjui, anakataa eh, we ni nani? Bidada akaanza mimi ni rafiki wa mchumba wako Arthur, akamwonyesha hadi na pete ya uchumba, lakini mwamba amekaza, akawa anakataa, akamwambia mimi sikujui. Bidada akawa anashangaa, yani akawa kama amepigwa na bumbuazi kwamba Lodizo, unijue mimi mchumba wa rafiki yako? Lodizo alikataa kata kata, huwezi amini, akasema mimi sikujui, we ni nani? Who are you by the way? Eh, mwamba sasa Jabali akawa anashangaa kwamba ye mbona kimenuka. Bidada akasema we mimi siondoki hapa mpaka umlete Arthur. Lakini mwamba kwa kuwa hii hoteli ni yake akaita security bwana, akaambia mtoeni huyu bidada nje eh. Jabali akawa anashangaa sasa hapo anatamani kutetea, lakini mwamba akamwambia Jabali, unaenda wapi? Kaa hapo eh, bili hiyo unategemea atalipa nani? Hapo ndo kisanga sasa. Mwamba Jabali haelewi, bili inasoma kama 700,000 na upuuzi. Kwa hiyo Jabali ikabidi aingie chooni sasa kuwapigia marafiki zake sasa apate msaada, maana bili ni nene inasoma, bili ni kubwa bili kama 700,000 na upumbavu hivi eh. Lakini huko nje mwamba mwenye hoteli anagonga tu, anamuita Jabali. Jabali ikabidi afungue bana eh. Akakutana na mmiliki wa hoteli. Mwamba akamwambia hiyo bili tumekusamehe, lakini hatutaki kukuona hapa na hatutaki kukuona ukiwa karibu na yule bidada, jichenge. Mwamba Jabali akatoka akiwa amemind kweli kweli. Sasa bidada ikabidi amfuate amuombe msamaha. Jamaa akamwambia tu we panda tuende. Mwamba akiwa na hasira akampa bidada elementi, we vaa tuondoke. Mwamba akamchukua bidada akampeleka kwenye jengo moja refu hivi juu huko eh. Bidada akamuuliza hapa ni wapi? Mwamba akamwambia hii ni sehemu ambayo mimi nikiwa na hasira zangu, nikiwa na maswaibu yangu huwa nakuja kupumzika. Lakini mwamba akaona kama bidada anapigwa na baridi hivi eh, si unajua maaba ni uwe tena. Mwamba ikabidi avue koti amfunike bidada, maana hapo juu ni baridi kali sana, upepo unapuliza yani. Bidada akiwa elewi ameganda, anamwangalia tu jamaa, anamwomba msamaha kwamba samahani, nimekusababisha matatizo eh, na mimi hapa ndo sielewi naelekea wapi, maana kama nimetapeliwa hivi, kama sielewi yani. Yani usichokijua kwamba bidada alipokuwa kwao huko nchini Marekani aliuza kila kitu na pesa kumtumia jamaa mchumba wake Arthur, ili akija huku nchini Kenya waweze kuishi huku wote pamoja, na bidada kule nchini Marekani hana ndugu yoyote, wazazi wake wote washakufa ya. Sasa mwamba hakuwa anachokufanya, ikabidi amchukue bidada ampeleke nyumbani, ila huwezi amini yule jirani aliibiwa gauni lake na Brayo alikuwa amekaa nje anawasubiri, yani kwa hamu, anataka nguo yake. Akamwambia mimi nataka nguo yangu saizi.
Mwamba akawa elewi, akawa anashangaa. Sasa ikabidi anyway wachukue gauni wamrudishie mwenye nalo. Kwa hiyo bidada akawa amepiga kaukanga fulani hivi na akawa anatazamana kwa jicho la mahaba fulani hivi, na bidada ukimwangalia kweli ameumbika eh. Mwamba Jabali akawa kama anamtamani hivi, ameshikwa na kigugumizi, na bibi ukimwangalia kama anamtamani Jabali hivi, ila wanashindwa kuambiana. Bidada ikabidi achukue nguo yake bana, akawa anamwaga jamaa sasa kwamba usiku mwema bana, upumzike salama. Na jamaa anaitikia kwa kigugumizi, ila watu hao ukiwaangalia kama kuna kitu hivi sasa kinataka kutokea.